Share with you on guarding your heart. Guarding your heart. The Bible says in Proverbs chapter 4 and verse 23, above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Siku ya leo tunaenda kuangalia sababu why should we guard our hearts with all diligence? Ni sababu gani Biblia inasema tulinde mioyo yetu? And number two, tutaangalia ni njia gani tunaweza kutumia kulinda mioyo yetu. Lakini kabla hatujaangalia hayo mambo, ni vizuri kuelewa when the Bible is referring to the heart, what is it referring to? Kwa sababu ukiangalia in Greek the heart is called cardia, Kiingereza cardiac, na inaonyesha ya kwamba it is a chief organ ambayo saa zingine tunaita moyo. Lakini wakati Biblia inaongea juu ya the heart, haiongei tu juu ya moyo ama haiongei juu ya moyo unaopiga damu ndani ya mwanadamu, lakini Biblia inaongea juu ya the fountain of man's deeds. Inaongea juu ya kisima ambacho matendo yote ya mwanadamu huwa yanatoka pale. So when the Bible is referring to the heart, it is referring to the seat of your emotions. The seat of your emotions, the seat of your will. Kuna mambo matatu ambayo ni important wakati the Bible is talking about the heart. It is talking about your mind, your emotions and your will. Kwa hivyo ni kumaanisha tabia na mienendo ya mtu inatokana na moyo wake. It is your inner aspect. Ni yule mtu wa ndani. Wakati Biblia inaongea juu ya moyo, inaongea juu ya yule mtu wa ndani ambaye anaelekeza mtu wa nje na mambo yale yote ambayo yanafanyika nje katika maisha yako. Kwa hivyo tunaweza kusema the reason the Bible says we guard our hearts with all diligence, it is because your heart is a source of everything that you do. Your heart is a source of everything that you do, either bad or good. Mambo yale yote mabaya ama mazuri yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Matthew chapter 12 and verse 34. The Bible says, you brood of vipers, how can you who are evil say anything good? For out of the overflow of the heart, the mouth speaks. The good man brings good things out of the good stored up in him. And the evil man brings evil things out of the evil stored up in him. So we can also say that your heart is a place of storage. Kwa sababu ni kumaanisha mambo yote mema tunayoyatenda yamewekwa ndani ya moyo. Mambo yote mabaya tunayoyatenda yamewekwa ndani ya moyo. Na unaweza kusoma haya pia katika kitabu cha Marko, Mark chapter 7 and verse 21. From within, out of men's heart come evil thoughts. Mawazo mabaya yanatoka ndani ya moyo. Sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance and folly. Hata ujinga unakaa ndani ya moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati Biblia inasema you guard your heart with all diligence, it is because your heart is a source of everything you do, either good or bad. And you become what you carry. If you read in the book of Proverbs chapter 27 and verse 13, It shows you that your life is a reflection of your heart. The Bible says, as water reflects a face, so a man's heart reflects the man. Maji safi ukiweka kwa karai, ukienda kuoga, utaona uso wako. Kama umevaa nguo ya yellow, kama umevaa nguo ya blue, utaiona pale kwa karai. Kwa sababu maji yanakaa kama kioo, yanakuonyesha uso wako ama kile ambacho umevaa. Navyo ndivyo Biblia inasema, basi maisha ya mtu yanaonyesha moyo wake vile ulivyo. Hiyo ni kumaanisha mtu akitaka kubadilisha maisha yake anapaswa kutafuta kwanza kubadilisha moyo wake. Because ukienda kuoga uone kuna uchafu kwa uso wako, hauwezi ondoa uchafu pale kwa maji ama kwa kioo. Utaondoa uchafu from the source. Nasi tukitaka kubadilisha maisha yetu, tunafaa kujirudia sisi wenyewe na kuangalia nini hii ambayo tumebeba katika mioyo yetu inaleta mazao ya aina fulani. Praise the name of the living God. If you read it also in the book of Proverbs 23 and verse 7, inaonyesha pia kwamba you become what you carry. Proverbs 23 verse 7, for he is a kind of man who is always thinking about the cost. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Moyo wa mtu ambaye anaweza kufanya mambo fulani ambayo ni kinyume. Unakuta ya kwamba kuna mambo tunaweza kuwa tunayafanya, lakini mioyo yetu ni tofauti sana na kile ambacho tunatenda. Kwa hivyo unaweza kuta ya kwamba mtu ambaye mawazo yake ama moyo wake umebeba mambo fulani, hayo ndiyo mambo yatakuwa yana control maisha yako. Na kwa hivyo ukitaka kuvunja kile kina control maisha yako, unafaa kuangalia ndani ya moyo wako. Sunday nilikuwa ninaongea juu ya the spirit of Caleb, na nikasema when we are talking about the spirit of Caleb, tunaongea juu ya the attitude or the frame of mind, the spirit of Caleb, because you become what you carry, what you think. Ukiangalia mawazo ya Caleb yalikuwa tofauti sana na ya the other 10 spies. Na ukiangalia even in the jungle, ukiangalia simba, because he is the king of the jungle, he is not the heaviest animal. He is not the fastest animal. But he is able to control every other animal in the jungle. How is he able to control every other animal in the jungle? Ni kwa sababu simba hata akiona ndovu anasema nimeona chakula. Lakini the other 10 spies wakati waliona majitu walisema ya kwamba tulijiona kama nzige. Praise the name of the living God. You know, watu wale wako na unbelief, unbelief resides in your heart. And you can be a believing believer. Unbelieving believer. Unakuja hapa unasikia neno, tunaimba nyimbo na wewe, tunafanya kila kitu na wewe, lakini ukienda nyumbani, you don't believe. You don't really trust in God. You don't have faith in God that his promises are yes and amen in Christ Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ndiposa Biblia inasema in the book of Proverbs chapter 3 and verse 5 ya kwamba we should trust in the Lord with all our hearts. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. When you trust in God with all your heart, so trust is in your heart. Hiyo hali ya kumtegemea Mungu, hiyo hali ya kumwamini Mungu ambayo Caleb alisema Ya kwamba kama Bwana amependezwa nasi atatupatia hii nchi. He trusted in God. Hata baada ya miaka 40 bado Caleb alimwambia Joshua, nipatie mlima wangu, kwa sababu hata kama ulisikia kuna majitu na kuna kuta, kama Bwana amependezwa nami atanipatia huo mlima. Praise the name of the living God. The question I want you to ask yourself today is, what do I carry in my heart? Tumeanza mwaka, tuko na matumaini makubwa sana katika mwaka huu. But wapendwa, hatutaweza kwenda mbali if we are going to be ignorant of what we carry in our hearts. You cannot afford to bury your head in the sand. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Usiwe kama an ostrich, akiona forest inachomeka anajaribu kuficha kichwa chake katika mchanga. Just because you don't want to see the fire, it does not mean the fire is not burning. Just because you don't want to check on what you carry in your heart, it does not mean that what you carry is not controlling your destiny. Praise the name of the living God. Hallelujah. If you want to be ignorant of what is in your heart, that does not mean that what is in your heart is not determining your destiny. It will still determine your end. So the best you can do is to ask God to search your heart. Because our God is a searcher of our hearts. He knows the secrets of every man's heart. Psalms 44 verse 21 inasema Mungu anajua siri za mioyo yetu yote. Would not God have discovered it? Since he knows the secrets of the heart. Anajua siri zote za mioyo, mambo yale ya ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata yale wewe mwenyewe hauyajui kuhusu maisha yako. Did you know ya kwamba kuna mambo ambayo haujui kuhusu maisha yako? Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna yale ni wewe tu unajua, hata hakuna watu wengine wanajua. Kuna wale watu wanajua juu yako. You know there is a way people know you. Na pengine wewe haujijui hivyo. Na ndiposa sometimes ni vizuri kuuliza watu kama Yesu. Unauliza watu wanasemanga mimi ni nani? Utasikia maneno. Utasikia maneno. Utasikia mtu anakuambia watu wengine huko nje wanasemanga wewe ni nyang'ao kabisa. Kwanza watu wenu nyumbani huwa wanasema afadhali mama angezaa kikapu awe anaenda naye sokoni. Hana mtoto. Praise the name of the living God. Because unaweza kuwa na kiburi, lakini vile watu wanavyosema juu yako. Yesu kwa nini alitaka kusikia vile watu wanasema juu yake? Because there is a way watu wanakuona na wewe hauwezi kujiona, na ni vizuri kuuliza na kusikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na pia na wewe kuna mambo unajua na hakuna mtu anajua, na kuna mambo watu hawajui na hata wewe haujui, lakini Mungu anajua. Anajua siri, anajua mambo ya ndani. Jeremiah chapter 17 verse 9 and 10. The Bible says, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? That means sometimes you may not be able to understand even your own heart. I, the Lord, search the heart and examine the mind, to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Praise the name of the living God. Amen. Kwa hivyo Mungu tu haangalii yale matendo tunayatenda, anaangalia the source of our deeds, and that is the heart. Praise the name of the living God. You know, sometimes people may wrongly interpret your deeds. Unaweza kufanya kitu ambacho we haukuwa unamaanisha vibaya, lakini watu wengine wakiinterpret wanaona umefanya vibaya. Mungu haangalii tu matendo, yeye anaangalia source ya matendo. Anajua the intentions, anajua the motive, anajua kama ukifanya hivyo ulikuwa unafanya kwa nia mbaya ama kwa nia nzuri.
Lakini very important kujua kwamba even God is interested with our hearts. 1 Samuel chapter 16 and verse 7. Alimwambia Samueli ya kwamba nyinyi wanadamu mnaangalia nje, lakini mimi Mungu naangalia ndani katika moyo. But the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things a man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart.
Bwana asifiwe sana. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba human beings are very funny. Bwana asifiwe sana. Human beings are very funny. Mnaweza kaa na mwanadamu anapanga kukuua na mnasalimiana high five na anakununulia nyama, na wakati unakula ushibe, anajua mjinga huyu leo utakwisha. Bwana asifiwe sana. When we were talking on Sunday about the spirit of Caleb, nilikwambia Mungu alisema nimependezwa na Caleb kwa sababu Caleb has been following me wholeheartedly. In his heart, he does not have any reservations in following me. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unajua Mungu anajua watu wale wanampenda. If you read in the book of Mark chapter 12 and verse 30. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. That is the word of God. Na Mungu anajua watu wale wanampenda with all their hearts, wanampenda with all their soul, wanampenda with all their mind. Anajua. Lakini pia anajua watu wale ambao they are double minded, they are half hearted, watu ambao wako na double standards. Bado Mungu anawajua kwa sababu yeye ana search mioyo yetu. Akamwambia Samueli, nyinyi wanadamu mnaangalia matendo ya nje, lakini mimi Mungu huangalia moyo. And I have found a man who is after my own heart, who desires to do my will.
Ezekiel 36 and verse 26 inatuonyesha one of the things that God desires to do in the New Testament is to change our hearts. The Bible says, I'll give you a new heart. I'll put a new spirit, like the spirit of Caleb, in you. You can see that spirit is not capital S. It is a small s. I'll give you a new heart and put a new spirit in you. I'll remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Watu wangapi wameshawahi kuchukua wakati wa kuomba wakimwambia Mungu, change my heart, Lord. Renew a right spirit within me, Lord. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ili niweze kuingia na kufanyika kile ambacho umekusudia. You find many times we pray for the leaves and the branches, but we don't deal with the root. Wakati mwingi tunaombea matawi na branches za shida zetu, lakini hatutaki kwenda katika root. Because when we are talking about the heart, we are talking about the source. The Bible says, above all else, guard your heart, because it is a wellspring of life. Ukienda kijiji ambacho kiko na kisima, you poison the spring, the well, utapoison watu wote. Ama uende ufunike kile kisima, then everything else will dry, because that is the source. Na ndio Biblia inasema ya kwamba with all diligence you must guard your heart. Praise the name of the living God. So we have said that we guard our heart because our heart is a source of everything that we do, bad or good. And you become
What you carry. Praise the name of the living God. If you have an evil heart, you end up becoming evil. Praise the name of the living God. We need to guard our hearts because our hearts are under attack. The enemy of your soul, the enemy of your destiny is always desiring to attack your heart. Anataka aweze kurusha mishale yake ishike moyo wako, hata kama ni mishale ya uovu. Kuna watu wengi wanatafutwa na uovu. Kama adui anaweza kurusha mshale wa immorality. I have seen people crying, even men of God. Wanakuambia niombee, I love God, I am a servant of God, lakini nimeshikwa na immorality. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu there is an enemy. Biblia imetuonyesha kwamba immorality springs from the heart. Praise the name of the living God. Usherati unatoka ndani ya moyo. Na kwa hivyo kile shetani atafuta, anataka attack moyo wako. Wengine anataka awattack na discouragement, awavunje moyo. Anataka akuattack na disappointment. Akuattack na disappointment in a way you cannot trust people, you cannot trust God, you cannot trust the men of God, you cannot trust the church. You are disappointed. There are people who have been disappointed by the church, by the men of God. But they did not know this is an attack from the enemy. Because there is a place in your life that is only a man of God who can be able to minister to your life. That is why you have to believe in God. But there has also to be a man who can prophesy, who can speak the word of God into your life. Wakati shetani amekujeruhi, wengine wananiangalia saizi wako nyumbani kwa sababu they were disappointed by a man of God. They cannot trust the church anymore. Na wamekaa nyumbani. Huh? I was speaking with a lady who told me, I stayed at home for 9 years. Huyu ni mtu anampenda Mungu. And you see, when you stay at home, you're not progressing. Because Mungu ni Mungu wa order. The church is not Apostle Kimani's idea. And that is why the Bible says, do not forsake gathering together. Because it is not a man's idea. It is God's idea. It is God's structure. Bwana asifiwe sana. So even if you are disappointed by men of God and by the church, Bwana asifiwe sana. Mungu hatabadilisha mpangilio wake aseme kwa sababu fulani amekuwa disappointed na ninaona ni kweli. Mungu hatabadilisha. Ni wewe utasema ya kwamba I refuse to be disappointed. There is still a remnant somewhere. Praise the name of the living God. If a brother disappoints you, if a sister disappoints you, usiseme watu wote ni kama mapepo. Hapana. Tell God to show you where the remnants are. Kuna watu bado ni waaminifu. Kuna watu bado wanaogopa Mungu na wanaabudu Mungu katika kweli na katika roho. Hey! Praise the name of the living God. I destroy every arrow of the enemy that has been directed to your life, to disappoint you, to discourage you. Every arrow of wickedness directed to your life, I arrest that arrow of the enemy in the mighty name of Jesus. Hakuna mtu atanaswa na uovu katika jina la Yesu. Hey! Praise the name of the living God. You know, even as a servant of God, sometimes if you listen to things that are happening in the church, and they are happening with men and women of God, you say, oh God, where are we going? Bwana asifiwe sana. Unashangaa. Lakini unalilia moyo wako. Unamwambia Bwana, I will guard my heart. I cry for my heart. Baba, nimekataa kuingiwa na uovu. And you see, the Bible says in the last days, because of the increase of wickedness, the hearts of many will wax cold.
Uovu ukiongezeka, usikie vile watu wanafanya hata ndani ya nyumba ya Bwana. Unaweza kusema, kwani mimi peke yangu ndio malaika? Kama bishops wanafanya, kama wachungaji wanafanya, kama hata watu wanafanya kanisani wanafanya hivi, kwani mimi ndio malaika? Upendo wako unapoa. Hata kama hufanyi kile wanafanya, unakuta ya kwamba you are God. Umekaa at ease. We guard our hearts because the enemy want to attack your heart. Shetani amejua kile atapanda katika moyo wako. Kama anaweza manage aweke unbelief ya kwamba you cannot trust in God anymore. Umechoka kungojea. Thank God for Caleb. That is why the Bible says, I will put a new spirit. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alipendezwa na spirit ya Caleb. Mtu ambaye hata wakati yako 85 anasema, I am still as vigorous as I was. That is even why God identifies himself with certain creatures, like a lion, the lion of the tribe of Judah. You don't have to be the wisest. The lion is not the wisest. The lion is not the fastest. The lion is not the heaviest. But it is still the king of the jungle because of the spirit of a lion. Nasikia hata Wamasai wakishika simba, sijui nini huwa wanakula, wawe na roho kama ya simba. Lakini nashukuru Mungu amesema he will give us a new spirit. Hey, I receive the spirit of the lion of the tribe of Judah. I have been called for dominion. My father may not have been the richest in the village. Hey, I may not be the most educated preacher. But I have a spirit that tells me I am created for dominion. Yes. That is why God identifies himself with an eagle. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu huyu mnyama ambaye anaitwa an eagle ako na tabia fulani ambazo zinafurahisha Mungu mpaka Mungu anaji-identify. Tabia ya moja ya an eagle ni kujifanyia nguvu zake upya. Hata wakati amezeeka, anaenda anakaa katika miamba ya mawe, anavunja ile beak yake, anatoa zile feathers zimezeeka, anang'oa makucha, anakaa kama ako hohehahe. Huyu ni mtu ameamua kufunga siku 40, ameamua kufunga siku 21. Anasema, Bwana, nifanyie nguvu zangu upya, sitashindwa. Hapa sio mwisho wangu. Hey, there is still a higher level. I declare in the year 2018, we are pressing on. There is still a higher level. Receive the grace. Praise the name of the living God. Unajua kuna watu wako na moyo ambao unavunjika haraka. Chochote kinafanyika. Nakwambia dunia hii ukiwa ni mtu wa kuvunjika moyo, utakuwa na shida. Kwa sababu dunia hii iko na shida nyingi. And the Bible says there is no temptation that has come to you that is uncommon to men. Ile majaribu imekupata sio ya ndovu. Ile majaribu imekupata sio ya chui, ni majaribu ya wanadamu. Hakuna simba alivunjikiwa na ndoa. Praise the name of the living God. Hakuna ndovu alikuwa na mtoto shule analipia karo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hakuna chui alikuwa na PhD akakosa kazi. Ni wanadamu huwa wanakosa kazi. Hey! Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni wanadamu huwa wanagonjeka. Bwana asifiwe sana. Na magonjwa mengine hayana dawa. Na hayo magonjwa sio wewe wa kwanza na sio wewe wa mwisho. Wengine walikuwa na wakaamini Mungu akawaponya. Wengine wakavunjika moyo, wakashindwa kupigana, wakaingia kaburini na Mungu akabaki kuwa Mungu. Hey, I will not give up. I will not surrender. Hey, Lord, give me a big heart.
Praise the name of the living God. Ni wanadamu tu wao wanapigana. Wakikurushia mawe, chukua hiyo mawe, jenga daraja, vuka pande ile nyingine. Unaweza kuamua kama hiyo mawe utajenga kizuizi, ukuta, ama kama utajenga daraja. We rusha mawe, nitajenga daraja, nitavuka ng'ambo ile nyingine ya hatima yangu. Sitajijengea kuta, sitaanza kusononeka. Waliongea, walifanya, wewe rusha mawe, nitajenga daraja, nitavuka ng'ambo ile nyingine ya hatima yangu. Hey! As a man thinketh, so he is. Praise the name of the living God. And you know, in your mind, there is what we call subconscious. Bwana asifiwe sana. You have heard people say, what I can remember at the top of my mind. Kuna mambo yale tunaweza kumbuka haraka, yalifanyika juzi ama yalikuwa outstanding katika maisha yetu. Lakini kuna vitu ambazo hauwezi kuzikumbuka kwa haraka, lakini bado ziko in your subconscious, ziliwekwa. Kuna picha zilikuwa recorded. And some of these things that are in our subconscious hazikuwa nzuri. Ni mambo watu walitufanyia ya aibu, ni madharau tulionyeshwa, ni vitendo vya aibu ambavyo tulipitia. Tunaweza kosa kukumbuka, lakini in our subconscious bado ziko. Na kwa sababu ziko, ukipewa neno la Mungu, kuna kitu uliweka ndani ya mawazo yako kinakukumbusha ya kwamba wewe ni bure, wewe haufai, wewe hauna kibali, wewe ni masikini. That is why the Bible says, let the poor say they are rich. Kwa sababu wengine hata kama Mungu anataka kutubariki, in our subconscious, those memories of poverty and affliction and lack bado ziko in our subconscious. Kwa sababu some of them ni kama zilikuwa engraved. Unajua kuna mambo unaweza kupitia ya shida mpaka yanakuwa ni kama yalikuwa engraved huko ndani ya mawazo yako, kwa sababu ilikuwa ni hali mbaya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. There are things when I remember them in our home, Bwana asifiwe sana, it's like they were engraved because they were challenging moments in our family. There are times hata kama nilikuwa mtoto niliuliza ndani yangu, kweli sisi tutatokea wapi? Unaona ile hali mnapitia, unatamani kufa kuliko kuishi. Na subconscious yako inaweka hiyo mambo. So unaweza kujikuta hata wakati saizi Mungu anakubariki, you are still suicidal. Unaangalia Mungu amekubariki, lakini unashangaa kwa nini bado natamani kufa? Mungu amenibariki na nyumba, na mke, na watoto, na kazi, lakini nikikaa hivi nasikia maisha ni bure, afadhali nife. Kumbe in your subconscious kuna siku za shida, kuna siku za kuteseka ambazo ulisikia maisha haifai. Life is too unfair. I don't deserve to live. Lakini hiyo kitu haijawahi kuwa deleted. Haijawahi kuwa renewed in your mind. So hata wakati maisha yako yanaendelea vizuri, bado kuna jambo linakuhaunt ndani yako, linakuambia kwamba life is not worth living. Unatamani kukufa. Unasikia kwamba hauna nguvu. Hata kama maisha yako unaona there is hope, unasikia ni kama kuna mambo yanakuvunja vunja, unakosa ile nguvu ya kuendelea, na haujui kwa nini unavunjika moyo, haujui kwa nini unashindwa kuendelea. Although you see light at the end of the tunnel, but you feel a lot of hopelessness. Why? Because in your subconscious kuna mambo bado inakuhaunt. Praise the name of the living God. May God give you a new heart. May God renew a right spirit within you. In the mighty name of Jesus. In the year 2018, I declare a right spirit. A A right spirit. You are not a grasshopper. I declare a right spirit. You are more than a conqueror. I declare a right spirit. You are going to get the land. Your mountain, you are going to possess it. I declare a right spirit within you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo hali ya kuvunjika moyo, may God recreate your mind in the mighty name of Jesus. That's why the Bible says in Romans chapter 12 and verse 2 that we need to be renewed in our mind. Our minds need to be recreated. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna mambo ambayo tulipitia na bado yako pale. Praise the name of the living God. Bado yako pale in our subconscious. Hata wakati Mungu anakupatia kibali, bado unasikia ni kama you don't deserve it. Mpaka unauliza ni mimi tu. Bado uko kama Mephibosheth. Unatakikana ukae katika meza ya mfalme, lakini wewe unajiona kama mbwa aliyekufa kwa sababu ya yale yalikutendekea katika utoto wako. Bado yanakufuata. Even when favor is coming on your way, even when God wants your countenance to shine, you still have a gloomy face because the memories of your childhood, the memories of the things that you went through in life, they are still haunting you. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God give you a new heart in the mighty name of Jesus. Some of you, you need a healing in your emotional life. Huh? Nimesema heart ni mind, emotions and will. Bwana asifiwe sana. Huh? Kwa sababu emotionally, huh? You have cried more in your life more than you have ever laughed. Yaani umeishi kulia, machozi yale umelia, na sio kulia ukiomba. Siku za kusononeka zilikuwa nyingi. Ndiposa Mungu anasema nataka nikubadilishie vazi, nikuondolee vazi la maombolezo, nikuvalishe vazi la sifa. Unajua kuna watu Mungu huwa anataka awaondolee vazi, wameomboleza siku nyingi, waliona shida baada ya shida, majuto baada ya majuto, na kwa hivyo vazi la maombolezo likawa ni sehemu yao. Sasa Mungu anasema hili vazi la kuomboleza. Umeshawahi kuona watu ambao Mungu bado amewabariki, lakini lile vazi la maombolezo bado liko. Bado liko. Kwa sababu hajui kufurahi ni nini. Moyo wake umejua kulia siku nyingi. Kwa hivyo hata wakati Mungu anataka kuleta furaha, hajui kufurahi ni nini. Praise the name of the living God. Hajui kubadilishiwa nafasi. Huu mwaka tulisema ni mwaka wa kuingizwa katika nafasi yako. Mhubiri 17 akanona, akasema kwamba aliona jambo lingine la kuchukiza hapa duniani. Akaona wafalme wanatembea miguu, watumwa wako juu ya farasi. Wengine tulibadilishiwa nafasi zetu zamani. Hata wakati Mungu anataka uingie katika nafasi yako, you don't know how to carry yourself. Haujui kukaa katika meza ya mfalme kwa sababu uliangushwa na miguu yako bado ni kiwete. Your emotional life yako bado wewe ni kiwete kwa sababu ya yale ulipitia. Bwana nisaidie kuchukua nafasi yangu mwaka wa 2018. Nakataa kujidharau, nakataa kujidunisha, nakataa mawazo ya shida na mawazo ya kuteseka. Nakataa mawazo ya kuwa duni na kuwa bure. It goes without saying that a better percent of us comes from very humble backgrounds. Unajua kuna watu wamelelewa vizuri. Ha? Unajua kuna watu wamelelewa vizuri ya kwamba hata akionekana anaenda kuuza mayai ya kuchemsha, anaulizwa hiyo ndio biashara peke yake umeona? Hauwezi fikiria kitu ya maana. Na wewe mwenyewe wakati ulianza kuuza mayai ya kuchemsha, pesa zilikuwa muujiza za kupata. Yaani you rejoiced. Bwana asifiwe sana.
The first time nilipata kazi ya mjengo, I rejoiced. Na nilikuwa natoka Mathare North, naenda Huruma Roundabout kuchukua lori ya mjengo na niko na slippers. But that was the best that life could give to me that time. Na hakuna mtu wetu ambaye angeweza kunisaidia zaidi ya hapo. Sasa ningefanya nini ingine? So wengi wetu background ambayo tumetoka ni ya shida, ni ya kufinyika. Tumejua shida kama sehemu ya maisha yetu. Ni kama tulifunganishwa katika ndoa in the spirit. Tumefunganishwa katika ndoa na roho ya shida. Kwa hivyo hata mazuri yakija kwa njia yako, you don't know how to handle. Praise the name of the living God. Hallelujah. Haujui. That is why some of us hata ukiwapatia pillow saa hizi, anakuambia tafadhali niondolee hii kitu inaniharibu shingo. Because sio kwamba pillow ni baya, lakini ameipata wakati amekaa miaka mingi bila kujua kutumia pillow. Wangapi hamtumiangi pillow? Huh? Praise the name of the living God. So ukiona kwa nyumba mnasumbua na vitu zingine, mzee unamwekea dawa ya meno hapo, lakini bado anakuambia niletee kachumvi. Unamwambia dawa ya meno iko hapo, mwambie anakuambia kachumvi nasikiaga kakiingia vizuri. Na unajua kuna watu hawajui chumvi inasafishanga meno, lakini wengi wetu tumesafisha chumvi, sio tu na chumvi, na sabuni ya kipande. Unaguza hivi na mswaki unatengeneza meno. Ha? Sasa mpaka dawa ya meno ikiwa kwa nyumba unashindwa nitumie dawa ya meno ama chumvi ama sabuni ya kipande. Kwanza mkiwa ina marriage na mmetoka, mtu mmoja ametoka very humble background, mwingine pengine alijua maisha mazuri, mnakuwa na shida. Unanunulia mama night dress, bado unaona anakuja kitanda na ile skati ya jeans. Because hajui, alizoea kukulala na maguo gumu gumu na hakuna kujifunika blanketi, ni kaa ngumu. Haleluya! Mungu ambaye huchukua watu kutoka mahali pa mavumbi anawaketisha na wafalme. Nimekuja nikutangazie ya kwamba anakuja, na atakapokuja si ujiandae, si ukubali moyo wako upone sasa, si ukubali kuweka chini hilo vazi la maombolezo, uvae vazi la sifa. Si wacha moyo wako uanze kupona, ndio kile kibali Mungu atakupatia utaweza kukipokea. Some of us are not used to favor. We are more used to rejection. In fact, when we are rejected, we rejoice. Because we are more used to rejection than we are used to favor. When somebody favors us, we are ashamed. Yaani sisi tunaaibika kibali kikija. Kwa sababu hatujui kupokea kibali, tunajua kupokea madharau. Tulizoea kudharauliwa na kudunishwa. Tulizoea jamii ambayo inanenwa na kudunishwa na kudharauliwa. Sasa sisi tunajua kupokea kudharauliwa vizuri kuliko kibali. Kibali kikija tunaaibika. But God is changing tables in the year 2018, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May God heal your heart. May God deliver your heart in the mighty name of Jesus from every oppression of the enemy. I don't care what you have gone through, but there is a God in heaven who desires to give you a new heart and a right spirit in the mighty name of Jesus.
See